Karibu tena, niendelee kukupasha taarifa zilizoibuka na kugonga vichwa vya habari. Na sasa tuzamie taarifa hii ya kutia huzuni ambapo hali ya wasiwasi imetanda katika vijiji vya Morijo baada ya mwakilishi wadi wa Angata na Nyoikie alipouawa na majangili katika barabara ya Morijo inayoelekea Baragoi akisafiri kutoka sehemu ya Maralal. Mauaji haya yalifuatia mauaji mengine saa chache zilizopita ya watu wawili, baba na mwanawe, kisha majangili hao wakawaibia mifugo wao. Viongozi wa kaunti ya Samburu wamelaani vikali mauaji haya huku wakiitaka serikali kuchukua hatua. Katika kipindi cha wiki moja, watu 6 wameuawa na mifugo kadhaa kuibwa na majangili wakilaumu kutochukuliwa hatua yoyote na serikali. Katibu wa kaunti Wilson Lesuuda alishangazwa na msururu wa mauaji hayo huku gavana wa kaunti hiyo akisema kwamba hali hiyo inawakosesha usingizi.
Mheshimiwa Paul Leshambiro. Kufikia sasa sisi tunaendelea kufanya uchunguzi. Tuko na watu kwa ground wanaendelea kwa mahali hiyo scene na hiyo area kuhakikisha kwamba kuna usalama kwa ile barabara.
Na kuna ripoti kwa serikali kwamba kuna kazi ambayo imefanyika na wale askari ambao waliletwa hapa. Tangu waletwe hapa hawajafanya kitu yoyote. Tunaendelea kupoteza watu.
Tumeongoja hiyo serikali ikuje itusaidie. Tumeongoja hiyo serikali miezi zote ikuje itusaidie. Tumetoa press conferences ya kutosha. Mimi mwenyewe nimeenda kwa victims, mkiwa mnamzika victim, mwingine anauliwa hiyo siku. Tumechoka kuongoja serikali. Sasa tutaenda tukae chini na watu wetu, tuone venye tutajichunga.
Sisi tunaenda na watu wetu na tutaamua kama viongozi mahali ambayo tutaelekea, lakini tunaona kwamba hatuna msaada katika serikali kuu.
My home was also attacked. Perhaps they were also after my life. But I thank God that very evening I was not in the home.